Sasa leo tutakula ugali na maziwa.
God have mercy upon us.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Many unbearable hours later.
Tomorrow.
Ah, karibu customer.
Jambo.
Jambo mingi.
Mpaka inafikisha ngapi?
Eh, hii ya plastic hii ni ya 50 nayo hii ya mkebe ni ya 100.
Ya Narok haijafika huku.
Ya Narok huku haikuji, hata watu waulizidi, watu wanataka hii.
Nasema ni 100.
Hii ni 100.
Hata mkebe moja.
Oh, uko na mahali pa kuweka?
Ah, ila gani nimejipanga.
Oh, leta nikuwekee.
Acha kwanza nitoe vitu.
Oh.
Eh. Ah, ngoja ngoja.
Ni nini mzee?
Hii mkebe umekuja hivi. Hii imejaa hii.
Hii imejaa.
Mkebe unaona venye imekuja.
Eh, unaona hata nimekuongezea hii ya juu.
Bana, wewe unataka kuninyoa.
Hii imejaa vizuri hii.
Ah, haijajaa, acha nitoe msema kweli. Kuna mkebe hapa nilikuwa nimebebea huko.
Ai, hapana mzee, haina haja tufike hapo.
Funua hii.
Nataka muniombee.
Unajua ina haja upime makaa na mimi nilikuwa nimepima makaa. Hiyo hatutakaa vizuri. Acha tufanye hivi.
Eh.
Eh, acha nikuwekee na nikuongezee.
Umeanza kuongea biashara.
Unajua nimekuongezea juu nakujua.
Hakuna kujuana.
Unaona hata nimekuongezea.
Ongezea kuongezea.
Ni juu nakujua hapa si eti juu ya kitu.
Unanyoa nani? Kama nilizaliwa leo.
Hebu shika na utoke hapo usipatwe na kajo.
Mimi ndiye kajo.
Hii ni maajabu.
Ni ulisomea wapi? Mimi Nairobi nilikuja ikiwa forest.
Tomorrow for sure.
Mtoto akipigwa tu hivyo halafu awekwe kwa maji na anaweza kuwa mermaid.
Ah, hiyo ni kweli. Unaona mtoto, unajua mtoto anakuwa anagrow akiwa mdogo, so akirushwa mguu zake zinaweza shikana zikuwe mkia kama ile ya samaki.
Lorunza inakwambia alikuwa tu kitambo akasota, siku hizi ni woka tu anakubali.
Oh, wanataka inaunga.
Ah! Nani ananipigia saa hii? Halo. Oh, yes. Ai. Recruitment ilikuwa kesho. Ah, mimi hata nilisahau. Hata sikuwa huku. Kuna vijana naona hapa. Wawili hawezi pita. Lakini mmoja ako sawa. Huyu hata tusimfanyishe mazoezi. Huyu ni kama amepita, lakini hata niongee na yeye. Tumpatie 200,000. Eh, huyu hajaoa. Hizo zitamsaidia. Eh, acha tusaidie vijana wetu. Eh. Fanya kazi. Jambo. Habari yenu? Naweza taka kazi. Kazi ya jeshi.
Sana hapo.
Kesho kuna recruitment. Na nikikuangalia hivi naona wewe ni kama umesoma kila kitu. Naitwa nani?
Naitwa Dennis.
Dennis. Umesoma, kuna certificate ya primary.
Niko nayo.
Ah, hiyo ni kitu. Na secondary?
Niko nayo.
Hiyo ni kitu. Eh, umeenda college ama university ama wapi?
Kwa university.
Eh, uko na degree.
Hiyo nishamaliza.
Eh.
Niko na master.
Master. Ah, hata utaenda ukawa umesikiwa. Utakuwa OCPD wa Naro Moru. Naro Moru. Eh, OCPD wa Naro Moru alitolewa juu ya hizi pombe. Wewe utaenda umsimamie. Hata hakuna mazoezi ya kuhesabiwa meno.
Ah, wewe nimesikia ukipiga simu sasa hivi.
Eh, hakuna hata kukimbia kwa uwanja ile ati ndevu. Ndevu yako hata imepita. Wanataka watu wanatoshana mahali hapa. Lakini wewe umezidi. Wewe utaenda upatiwe mamlaka. Kwa hivyo umesoma hizi zote madegree na mamasta.
Hizo zote niko nazo, hizo zote niko nazo. Zote.
Umesoma.
Eh.
Lakini sasa swali ya mwisho. Umesoma katiba?
Katiba kidogo hapana.
Ah!
Kidogo.
Hauwezi saidika. Unawezaje soma hivi vyote hadi ma master na huwezi soma katiba?
Katiba kuna mahali naisikia hapo.
Hakuna. Na huwezi kuwa OCPD na hujui sheria. Kwani utalinda akina nani? Unalinda nani?
Lakini kwanza ungepiga tu simu kwanza niingie hapo.
Na sipigi simu yangu imeanguka.
Sio mzai, ninge
Ni mimi nasimamia huko. Na wewe nimekuangusha. Huwezi kuwa OCPD wa Naro Moru.
Kwa nini mnacheka? Kwani mnamjua?
Kwani ujue mzae?
Kwani mnamjua?
Wanataka ni nani OCPD?
Ah, kwani vile mnacheka ni kama hakuna kitu ilikuwa hapo?
Napigishwa kipindi hapa mzee. Hakuna sasa yeye anataka kupiga kipindi. Hiyo simu yake hata inanga betri.
Hadi?
Hakuna mtu alikuwa anaongea na yeye. Enda ukakunywe maji.
Na si alikuwa anapigia OCPD.
Enda tu. Oh, sibidi mgani?
Usiku roho mbaya.
Umepigwa kipindi mzee, lakini lazima upigwe kipindi ndio uchanuke.
Walai?
Anaitwa Mwana Zakari.
The following day.
Cheki. Cheki yule mzee ameshukishiwa pale. Unaona kuna mzigo na kona suti.
Lakini mzigo si anaweza beba.
Hapana, huyu twende umbebe, unaona ako na suti atachafua suti.
Oh, hii itaka kuchafua suti.
Si ndio? Eh, twende. Hii ni kazi.
Si tuende, hii ni kazi, hii ni kazi.
Ah, mzai, unaenda wapi? Ai, we, mi siendi leta.
Eh? Mzee utachafua suti, huwezi beba hii.
Ati?
Utachafua suti.
Ai, mi nimeoa.
The next day.
Mzee, suti tu mzee venye kuna suti genji.
Na kipara.
Na kipara, huyu hawezi kuwa na kipara na hana do.
Eh, situmwambia tutolee form.
Mwambie anabai hata kama ni kasoda mzee.
We, unikopeshe patiko tatu.
Wewe mzee,
Hapana, nikopeshana. Unakataa kunikopeshea patiko? Sasa nikakope mbele.
Early the next morning.
Kwani sisi ni wanawake?
The next morning.
Yaani mgeni anakuja na mkate alafu ni yeye anaikula. Si afadhali akaa tu nayo na huko.
Ah. Si leo tununulia mkate. Kazi ni kushinda ukivuta mzazi kenye ameletewa, ati hata wewe ukule.
Ah, shika.
Kwa yote.
Haya.
Ulikuwa unadhani nitakataa?
Mamzo, si ujifunze kuongea.
We, hebu twende tukaogelee na hapa.
Twende.
Tuondokee.
Mimi nilikuwa nataka wae.
Eh? Na hizi pesa zote umetoa wapi?
Ai, pesa yangu ya kibarua imetoka.
Ai, we.
Na si ni mingi.
Eh?
Na mimi.
Ai, nyinyi muende mkaogelelee na hapo.
Ai, na huko kuna baridi sana na upepo.
Kuna baridi na upepo.
Eh.
Ah, madhi hebu sisi twende tukapigwa na kaupepo na hapa.
Ai.
The next morning.
Ah, mambo.
Niko poa, naitwa Soni, namba yangu ni 0743.
Ai, ngoja ngoja. Umeruka sana.
Ah.
Mbona umejua kenye nilikuwa nahitaji?
Eh, of course najua kitu unataka.
Eh.
Mm.
Ah, si hata mimi najua kenye unahitaji kutoka kwangu.
Uko sure?
Eh, mi kwanza nikikuangalia hivi, najua unahitaji do.
Mhm.
Na mimi hiyo naweza kusort vibaya sana.
Mm.
Kwanza hivyo venye unanipatia namba yako, ati ni save, hebu iweke hapa kwa M-Pesa.
Mm. Ah, for real?
Eh, weka namba yako hapo.
Acha niweke.
Eh. Na pini ni 04.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Unapigiwa na mam.
Ah, yeah, kata hiyo simu unanisumbua.
Nika
Kata simu, nilimtumia 500 last week. Kata hiyo simu, yaani jitumie.
Okay. Haya.
Eh.
Amount ni
Jitumie 5,000 hapo. Eh, vitu ni rahisi rahisi.
ati pin ni?
Eh, 04.
Nimeweka.
Eh, I got you. Ai, kwa nini unaitwa kama mamangu?
Ah, nimetumia mamako. Hata mimi najua kitu mamako alikuwa anahitaji.
Ai.
Yeah.
Mungu usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu.
The next morning.
Sasa hapa haka kana ndio kutoka jana.
Ehe. Eh.
Najaribu kuanika mawe. Nashindwa kwani ndio iko na shida. Nafungulia.
Haiongei.
Hakuna hata si ile si ya redio.
Eh.
Nashindwa hii shida imetoka wapi? Na ile radio jai nisumbua.
Na ni mpya hii radio, si ndio?
Hii si unaona ni mpya hii hata si unaona?
Eh, iko na mawe. Mawe yako iko na moja.
Mawe iko ziko ndani. Lazima tujue shida kwenye iko. Yeah.
Sasa hii nimejua mahali shida iko. Ulikuwa umeanika hizi mawe kwa jua?
Eh, si nilikuwa
Ah, hapo ndio hii mawe ikichomwa na jua inaharibiki nini calibrator. Sasa calibrator mpaka nifungue ndani.
eh. Haya.
Calibrator, unajua calibrator kako na hapa hii side ya huku.
Eh.
Sasa unapata mtangazaji akiongea sauti haitoki.
Eh. Eh, sauti haitoki. Kuna wakati na ni kama inapigwa na upepo.
Inaongelea huku ndani. Ndio sasa hii tutafungua tu.
Unaona hii haijakuwa kazi rahisi.
Oi. Hakuna haja ya kusema ati kazi rahisi. Wacha iongee. Oh, haya. Wewe naona uko sawa sana. Inaongea.
Sasa hapo utaleta 300.
Lakini hapo ujue umenivinya eh. Umenivinya. Lakini kazi nayo umefanya vizuri.
Kazi iko sawa hiyo.
Asante sana.
Haya.
Lazima nisikie mohoro.
Leo utasikiza.
Unajua nchi inauzwa.